Na utu. Utapataje mali kama ile kwa 50,000? Maisha yaendi hivyo.
Kwa kazi wanaopiga.
Mali sana ile, mali bora sana. Yaani nimegundua ni kwa nini waliimba taarabu. Ni kwa nini walichapisha makaratasi.
Kumbe alichapishwa yale.
Walichapisha makaratasi wanasema mkataba tunao kucha kucha kucha, sio waliishi hapa. Yusuf Kagoma, mali kweli kweli. Mtoto wa Kitanzania, mali kweli kweli. Namuona Moroko, aende naye Moroko.
Amegoma kabisa kwenda.
Kazima katikati kavunja kuni. Kulikuwa na mtu mmoja pale wa saksafeni, simu gine yule simu. Hatari sana yule mtu. Yaani pale katikati vyuma vilikutana.
Na vidredi yake kidogo pale.
Yaani pale vilikutana useme kama ni kama treni na reli.
Kagoma kamwambia tamba pande zako.
Chuma kwa chuma, yani jana chuma kwa chuma zilikutana pale kati. Kama huna mtu wa nyundo namna ile unaumia. Yusuf Kagoma kaambia tulia na kuonyesha nini ambacho. Na kuonyesha kwa nini watu walilia. Na kuonyesha kwa nini watoto wa kiume waliimba taarabu. Mwamba kabisa.
Kumbe kuna watoto wa kiume
Waliimba taarabu kina Alikamwe.
wakaimba
Kucha kucha sasa kumekucha kucha kucha. Wanamwimbia Kagoma. Si ameishia wapi? Shomari Kapombe, show me the way. Walileta beki si
Shabani
Juma Shabani wakamleta, wamleta yao Kwasi, sasa hivi yao Kwasi na kabenja ananyang'anya mpaka na Kibwana Shomari.
Ila mtoto ana uzima.
Miaka zaidi ya 8, miaka zaidi ya 9 Shomari Kapombe lazima namba 2. Utaleta beki zote unazoleta. Mwangalie kapteni jana alikuwa anacheza kama yule Cucurella beki ya Chelsea jana. Yaani anacheza beki ya kati anaingia kiungo. Ukimuuliza unasema huyu jamaa ana miaka 18 au miaka 17, kumbe yeye ya gol, lakini shughuli iko unyamani.
Wao wanachokisema mali yao ile.
Nani?
Si wao pande.
Sasa hivi ishara ishakuwa Simba B. Kama una Mwenda, una Chama, una Baleke, una Mkude, si Yanga B, Simba B ile. Simba B maarifa wameishiwa, yani wanachoona sehemu ya kusajili ni Simba, lakini wanasajili sisi ambapo tayari tunaangalia jicho lingine. Namwambia tu Mohamed Hussein kama anamhitaji akachukue mafao. Mimi simsikitiki. Muda huu ndio huu. Kafanya kazi kubwa unyamani, akachukue mafao kama mwenzake Chama.
Sasa nyinyi mnaona kashaisha kwani?
Hajaisha. Sijamwambia ameisha, ila kama anataka kwenda kuchukua mafao, mtu usimzuie kuchukua hela. Kwani ni yeye wa kwanza? Ameenda huku pale kachukua hela. Ameenda Ajibu kachukua hela. Ameenda Kaseja kachukua hela. Wote wametoka unyamani. Kwa hiyo sehemu ya kwenda kuchukua mafao ni Yanga. Okra Magic mwenyewe juzi kaja akachukua mafao na bado anawadai.
Na
Baleke kachukua mafao yeye anaondoka. Ndio sehemu ya kuchukua mafao.
nadai
Watajua wao kwa sababu akili hawana. Wachezaji wamejaa Afrika.
mishahara
Wewe uanze kuangalia Simba na Simba watawapata baada ya muda. Tukiamua sisi Mohamed Hussein kapteni wetu bora umefanya yaliyokuwa bora, kachukue mafao. Kwa roho nzuri tu.
Unajua jana mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanajiuliza huyo wa jicho gani mmetumia kwenda kumsajili?
Yaani kuna muda mtu anaweza kuwa MVP, lakini MVP yule unamwangalia kwa jicho la ngapi? Sawa. MVP huyo unamwangaliaje? Pale Chelsea kuna mtoto mmoja anaitwa Cole Palmer. Yaani kama soft soft hivi unavyomwona, yaani kama hatabiriki, lakini ni kiungo bora sana. Ni shughuli moja nzito sana, ndio jini chazi ya huwa. Mwite Cole Palmer ndani ya mnyama.
Mimi naomba tumalize na hili hapa. Lilikuwa gumzo na likatrendi sana, watu wengi wakasema kwamba mmewakaririsha tu wale watoto ambao walikuwa wakisema ubaya ubwela. Ile video ilikuwa kitrend ya Ahmed Ally. Lakini alisikika mtoto mmoja akisema kwamba hii ndo Simba kutokea Tanzania. Simba inafahamika mpaka kule nchini Tunisia kumbe.
Na ndio maana mwanzo tulivyosema kati ya klabu bingwa na shirikisho kuna michuano ambayo itakuwa na mvuto. Leo hii ambaye anafanya mambo haya ndani ya Afrika ipendwe kwanza ni Simba. Leo hii hata watu tulipofanya vurugu hapa baada ya wale kufanya vurugu Seksafeni, walihisi kwamba Simba anaweza kaenda kufanyiwa kitu kibaya. Lakini Simba tuna sifa nzuri ndani ya Afrika. Simba sisi tunatandaza mpira. Unaona watoto wadogo na ndani usiku ule, sio mchana, usiku, lakini wameona mnyama alivyo kwa sababu tayari ndani ya Afrika ametawala. Kama TV za kafu kwenye minani yao wanaonyesha, lazima uulize huyu, na haijatokea Simba amebeba kombe. Ni kufanya tu bora ndani ya miaka 6 hii. Hajanyanyua ndoo, akinyanyua ndoo ile ndio timu pendwa ndani ya Afrika. Ukatae kubali. Ndio wanasema sisi tunachukuliana poa kwa sababu tunaishi hapa. Unachukulia poa kwa sababu uko Tanzania. Ile mnyama ni anga nyingine. Yaani Saksafeni kafanya vurugu hapa, anatakiwa kulipa milioni 100 na pointi kaacha Dar es Salaam na kaenda kuacha pointi ugenini. Kitu kile huwezi kukuta kwa timu nyingine zaidi ya Simba. Yule jamaa Saksafeni ni mji. Tuseme hapa kama Kagera au Kigoma huko. Lakini serikali yenyewe ya Tunisia ikaambia Kafu, akaambia mechi inatakiwa ije ichezwe mji mkuu wa Tunis. Hakuna kitu unaweza kufanywa hiko, ni Simba pekee, na yote ufanyi kwa sababu ya kawaida, ni namna ulivyofanya kilichokuwa bora. Kwa wale watoto kuiimba Simba sio kitu kigeni kwa sababu iko Ndani ya miaka 6 kwenye michuano ya CAF, kwa nini wewe usijulikane Afrika hii? Unajulikana dunia nzima. Na maana leo Ahmed Ally ametoa neno la ubaya ubwela dunia nzima sasa hivi. Ni kwa sababu ya hope ya Simba. Wao wanabadili maneno, wewe uogopi si mara udugu mara sasa hivi wametoa boko eti gusa achia. Na ukigusa unaachia maana yake nini? Yaani wewe mtoto mdogo unagusa ugali unaacha. Yaani kwamba unagusa unaacha. Ukiacha wenzao wanakula, ukirudisha mkono unakuta hamna kitu.
Sasa kuna neno.
Unagusa achia hapo nyuma kuna mwiko. Sasa wewe msemo si ajabu ya wepo yangu. Tuendelee kuwasikiliza waishi muziki, tunaendelea kuchana mbuga Afrika, tunaendelea kuitangaza Simba. Unaona watoto wadogo kama wale wanaimba Simba, lakini wakati wanaimba Simba wanaendelea kuifuatilia. Haijabeba kombe, hatujafika nusu finali, ni kwamba tu kwa sababu michuano hii ndani ya miaka 6. Uhakika wa kuwepo kwenye michuano hii miaka 6. Kwenye kablasha za kafu hatukosekani miaka 6. Kwa hiyo maana ni ubora ambao tulionao. Wao waache, waguse, waachie, nyuma wawe na mwiko.
Mira, unaomba niweke nukta hapa au una kingine cha
Asante. Asante sana. Mimi nasema niwapongeze benchi ya wanyang'anya mpaka na Kibwana Shomari.
ila mtoto ana uzima.
Miaka zaidi ya 8, miaka zaidi ya 9 Shomari Kapombe lazima namba 2. Utaleta beki zote unazoleta. Mwangalie kapteni jana alikuwa anacheza kama yule Cucurella beki ya Chelsea jana. Yaani anacheza beki ya kati, anaingia kiungo. Ukimuuliza unasema huyu jamaa ana miaka 18 au miaka 17, kumbe yeye ya gol, lakini shughuli iko unyamani.
Wao wanachokisema mali yao ile.
Nani?
Si wao pande.
Ah, sasa hivi ishara ishakuwa Simba B.
Eh?
Kama una Mwenda, una Chama, una Baleke, una Mkude, si Yanga B, Simba B ile. Simba B maarifa wameishiwa, yani wanachoona sehemu ya kusajili ni Simba, lakini wanasajili sisi ambapo tayari tunaangalia jicho lingine. Namwambia tu Mohamed Hussein kama anamhitaji akachukue mafao. Mimi simsikitiki. Muda huu ndio huu. Kafanya kazi kubwa unyamani, akachukue mafao kama mwenzake Chama.
Sasa nyinyi mnaona kashaisha kwani?
Hajaisha. Sijamwambia ameisha, ila kama anataka kwenda kuchukua mafao, mtu usimzuie kuchukua hela. Kwani ni yeye wa kwanza? Ameenda huku pale kachukua hela. Ameenda Ajibu kachukua hela. Ameenda Kaseja kachukua hela. Wote wametoka unyamani. Kwa hiyo sehemu ya kwenda kuchukua mafao ni Yanga. Okra Magic mwenyewe juzi kaja akachukua mafao na bado anawadai.
Na
Baleke kachukua mafao yeye anaondoka. Ndio sehemu ya kuchukua mafao.
wadai
Watajua wao kwa sababu akili hawana. Wachezaji wamejaa Afrika.
mishahara
Wewe uanze kuangalia Simba na Simba watawapata baada ya muda. Tukiamua sisi Mohamed Hussein kapteni wetu bora umefanya yaliyokuwa bora, kachukue mafao. Kwa roho nzuri tu.
Unajua jana mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanajiuliza huyo wa jicho gani mmetumia kwenda kumsajili.
Yani kuna muda mtu anaweza kuwa MVP, lakini MVP yule unamwangalia kwa jicho la ngapi? Sawa. MVP yule unamwangaliaje? Pale Chelsea kuna mtoto mmoja anaitwa Cole Palmer. Yaani kama soft soft hivi unavyomwona, yaani kama hatabiriki, lakini ni kiungo bora sana. Ni shughuli moja nzito sana, ndio jini chazi ya huwa. Mwite Cole Palmer ndani ya mnyama.
Mimi naomba tumalize na hili hapa. Lilikuwa gumzo na likatrendi sana, watu wengi wakasema kwamba mmewakaririsha tu wale watoto ambao walikuwa wakisema ubaya ubwela. Ile video ilikuwa kitrend ya Ahmed Ally. Lakini alisikika mtoto mmoja akisema kwamba hii ndo Simba kutokea Tanzania. Simba inafahamika mpaka kule nchini Tunisia kumbe.
Na ndio maana mwanzo tulivyosema kati ya klabu bingwa na shirikisho kuna michuano ambayo itakuwa na mvuto. Leo hii ambaye anafanya mambo haya ndani ya Afrika ipendwe kwanza ni Simba. Leo hii hata watu tulipofanya vurugu hapa baada ya wale kufanya vurugu Seksafeni walihisi kwamba Simba anaweza kaenda kufanyiwa kitu kibaya, lakini Simba tuna sifa nzuri ndani ya Afrika. Simba sisi tunatandaza mpira. Unaona watoto wadogo na ndani usiku ule, sio mchana, usiku, lakini wameona mnyama alivyo kwa sababu tayari ndani ya Afrika ametawala. Kama TV za kafu kwenye minani yao wanaonyesha, lazima uulize huyu, na haijatokea Simba amebeba kombe. Ni kufanya tu bora ndani ya miaka 6 hii. Hajanyanyua ndoo, akinyanyua ndoo ile ndio timu pendwa ndani ya Afrika. Ukatae kubali. Ndio wanasema sisi tunachukuliana poa kwa sababu tunaishi hapa. Unachukulia poa kwa sababu uko Tanzania. Ile mnyama ni anga nyingine. Yaani Saksafeni kafanya vurugu hapa, anatakiwa kulipa milioni 100 na pointi kaacha Dar es Salaam na kaenda kuacha pointi ugenini. Kitu kile huwezi kukuta kwa timu nyingine zaidi ya Simba. Yule jamaa Saksafeni ni mji. Tuseme hapa kama Kagera au Kigoma huko. Lakini serikali yenyewe ya Tunisia ikaambia Kafu, akaambia mechi inatakiwa ije ichezwe mji mkuu wa Tunis. Hakuna kitu unaweza kufanywa hiko, ni Simba pekee, na yote ufanyi kwa sababu ya kawaida, ni namna ulivyofanya kilichokuwa bora. Kwa wale watoto kuiimba Simba sio kitu kigeni, kwa sababu iko ndani ya miaka 6 kwenye michuano ya CAF. Kwa nini wewe usijulikane Afrika hii? Unajulikana dunia nzima. Na maana leo Ahmed Ally ametoa neno la ubaya ubwela dunia nzima sasa hivi. Ni kwa sababu ya hope ya Simba. Wao wanabadili maneno, wewe uogopi si mara udugu mara sasa hivi wametoa boko eti gusa achia.
Ukigusa unaachia maana yake nini? Yaani wewe mtoto mdogo unagusa ugali unaacha. Yaani kwamba unagusa unaacha. Ukiacha wenzao wanakula, ukirudisha mkono unakuta hamna kitu.
Sasa kuna neno.
Unagusa achia hapo nyuma kuna mwiko. Sasa wewe msemo si ajabu ya wepo yangu. Tuendelee kuwasikiliza waishi muziki, tunaendelea kuchana mbuga Afrika, tunaendelea kuitangaza Simba. Unaona watoto wadogo kama wale wanaimba Simba, lakini wakati wanaimba Simba wanaendelea kuifuatilia. Haijabeba kombe, hatujafika nusu finali, ni kwamba tu kwa sababu michuano hii ndani ya miaka 6. Uhakika wa kuwepo kwenye michuano hii miaka 6. Kwenye kablasha za kafu hatukosekani miaka 6. Kwa hiyo maana ni ubora ambao tulionao. Wao waache, waguse, waachie, nyuma wawe na mwiko.
Mira, unaomba niweke nukta hapa au una kingine cha kuambia?
Asante. Asante sana. Mimi nasema niwapongeze benchi la ufundi, niwapongeze wanajeshi wetu. Kazi bado haijaisha, wang'ate meno. Mechi na Bravo ndio mechi ya kwenda kuamua matokeo. Wamefanya game nzuri sana. Kila game ni finali, kila game ni nzito, hakuna kuichukulia poa. Kama jana walivyoamua, wamesikiza maelekezo ya mwamuzi, game bora kabisa, game fantastic. Nadhani hata hao wenzetu leo unaona kama wameshinda, lakini unaona kama mbona hawana maisha. Ni kwa sababu walisubiri kama ile ya Al Ahli Tripoli. Kuna mechi walishinda wakawa wanasubiri sisi tufungwe ili sherehe yao ziendelee. Kwa hiyo maubwabwa ya Mabuma wamebaki nayo, wanaita wapita njia wale.
Hizi supu
Nimemaliza hivi. Alikamwe kaambia hii mechi sio ya supu. Alikamwe sikwambia mechi ya Mazembe sio mechi ya supu. Nakwambia sasa hivi wanaongelea mpira. Hawaongelezi hadithi mbembe mbembe mbembe. Pepe pepe, muda ukifika utakuwa na akili timamu. Sindano zishawaingia. Sasa hivi wanaongea kilichokuwa halisi. Asante sana. Asante sana.